Hapa ni katika hoteli ya Marriott jijini Houston, Texas, na tuko hapa kwa ajili ya kumsikiliza balozi wa Tanzania nchini Marekani na Mexico, Mheshimiwa Elisie Sia Kanza. Tuingie ndani ya hoteli hii katika ukumbi wa mkutano, na hiki ndicho ambacho kinaendelea hapa. Hapa ndani Balozi Kanza anazungumza na Watanzania waishio Houston, ambapo wanafunguka kuhusu uraia pacha, wakipinga suala la kupewa hadhi maalum na utendaji kazi wa baadhi ya maofisa wa ofisi za ubalozi wa Tanzania nchini Marekani ulioko Washington DC, umbali wa maili 1447 kutokea hapa.
Tumepanda ndege, tumekwenda Washington DC. Tunafika Washington DC, tunachukua usafiri, tunafika ubalozini. Mtu wa ubalozi pale anakuambia zimebaki dakika 30 kufunga ofisi, siwezi kukusaidia sasa hivi, njoo kesho.
Napenda kushukuru sana, napenda kukupongeza sana dadangu kwa kupata cheo ulichokipata. Mungu akubariki sana. Nilichokuwa nataka kuongea ni kwamba kuhusu ubalozi. Ubalozi wetu wa DC uko Marekani na wafanyakazi, sisi kama wafanyakazi, hata sisi tunavyojua, ukienda ukiclock in, you have to work, na inabidi uwe kwenye customer service nzuri. Sasa wenzetu sijui wanakuwa na mood kama wako nyumbani au wanakuwa na mood sijui ya wapi, lakini wajue kwamba wakiwa hired, wako hired Marekani, wachukue seriousness ya anything. There is nothing is little. Mtu akipiga simu akiwa na shida yake hata ya kipuzi, hapo tunapiga 911, unaweza kuongea ujinga, lakini wanakusikiliza na wanakuambia cha kufanya. Mfano mmoja ni mdogo wangu, kuna siku alipiga simu, alikuwa anasikia tumbo linamuuma, akaambia I'm dying. Wakaambia, "Did you eat? Go take milk." Na waka make sure kwamba amekunywa maziwa. Eh? Sasa ubalozi wetu unatakiwa uchukulie hata kitu kidogo, sio kwamba watu wote ambao tuko Marekani tuko educated. Some people they are not. Kwa hiyo ukipiga simu ubalozini una shida, wasikilize hata kama ni ya kijinga kwako. Marekani tukifanya kazi tunafanya kazi kadogo kaje, unafagia lazima ufagie vizuri, unafuta lazima uhakikishe hamna vumbi. Kwa hiyo nao wako Marekani, inabidi wakae kwenye system kama ya Marekani kwamba I clock in, I really have to take care of what I supposed. Hata kama ni work at home, you still have to do what you're supposed to do. Otherwise, paycheck haingii.
Nipo kwenye baadhi ya jumuiya za hapa Marekani. Swala la dual citizenship na special status naona kama vile limeshafika karibu kabisa na meza ya rais, nikimaanisha kwamba kuna kikundi fulani ambacho kimesha pick side. Kuna hawa jamaa wanajiita DICOTA. DICOTA mpaka sasa hivi wanaonekana kwamba ndio wawakilishi wa diaspora, na hii napenda niongelee kwa sababu nimeiona na ndivyo ilivyo. Wao mpaka sasa hivi tukiongea nao wanasema kwamba sisi ndio tupo tunaongea na serikali, nyie mtatufanya nini? Na wao wamesha pick kwenye special status. Hii napenda kusema kwa sababu kuna balozi alitoka Mama Mulamula, amekaa nao vikao na amejadili nao, na hiyo mijadala iko wazi kabisa inaonekana, na mama mwenyewe alikubali kabisa kwamba yeye yuko upande wa special status, na kwa maana kwamba inaonekana kwamba ujumbe atakaopeleka kwa rais ni wa special status. Sasa mimi ningependa kuambia kwamba namba moja, DICOTA hawawakilishi mawazo ya diaspora wote. Kile ni kikundi binafsi kinachojitegemea, hakiwakilishi mawazo ya watu wengine. Nafikiri kwa mazungumzo ambayo tumeyafanya hapa, umeona wazi kabisa kwamba watu wengi hawakubaliana na issue ya nini ya special status. Kwa uelewa wangu mdogo tu, pamoja na kwamba sio mwanasheria, sheria ya nchi ni katiba, sio zile kanuni. Sasa katiba ya Tanzania inasema wazi kabisa kwamba ukomo wa uraia wa Mtanzania unaisha pale anapochukua uraia wa nchi nyingine, na akisha anapoacha kuwa raia wa nchi nyingine, ina maana kuna vitu vingi ambavyo anakuwa hana haki ya kuwa navyo. Mojawapo ni kumiliki ardhi, mambo ya investment na vitu kama hivyo. Sasa hiyo ni katiba inasema, sio nini, sio hizi kanuni. Sasa tunapokuamua kwenda kwenye special status, ni wazi kabisa kwamba hiyo special status inaweza kwenda mtu akaenda Pangia kwamba ukifika tutakupa hiki, tutakupa hiki, kama wanavyosema kwamba ukiangalia katika mjadala uliopo sasa hivi ambao wale wanaosema kwamba special status ndio wanaoitaka, wengi wanakuja na idea kwamba tatizo ni lugha, kwa maana kwamba hata kama ni special status au hata kama ni uraia pacha, lakini kama je, tukisema kwamba mtu anayepewa uraia anayepewa special status anapata faida zile zile kama mtu ambaye anayepewa uraia pacha, kuna tofauti gani? Si ni lugha tu. Lakini ukiangalia sheria, hapana, sio lugha tu. Unaona? Ya kinachotakiwa ni kubadilisha kabisa sheria kwamba sawa, huyu mtu anaweza kuwa raia wa nchi nyingine na akapewa hiki na hiki na hiki au akapewa special, lakini katiba ndio iseme hivyo. Kwa hiyo mtazamo wangu ndio nilichotoka hata kusema ni kwamba wewe kama ni balozi mpya lazima ujue kwamba DICOTA haituwakilishi Watanzania ambao tuko nje ya nchi. DICOTA ni mawazo yake binafsi, na ningeomba kama unaweza hao watu usijiunge nao, kwa sababu watakupeleka pabaya sana. DICOTA ni watu ambao wapo kwa kutaka, yani nisemaje, wana interest zao binafsi za kisiasa. Wengi wanavizia tu kwamba nijipendekeze nipeleke nikapewe ukuu wa mkoa, sio nikapewe nini na nini, lakini hawana interest za watu ambao wako nje ya nchi wenye malengo ya kwenda kuinvest nyumbani kama wawekezaji. Kwa hiyo mimi ndio yangu machache. Tunaomba sana Mheshimiwa Balozi, hawa watu wa DICOTA, yani kaa nao mbali sana. Asante sana.
Ni mtoto wa kwanza kwenye wa kuzaliwa. Sasa ukiniambia unanipa special status, sijui itakuwa ya aina gani, kwa sababu haki yangu mimi hawezi kuninyang'anya mtu. Hawezi mdogo wangu akaja akasema, oh, kwa sababu wewe umesafiri basi mimi nitakuwa mtoto wa kwanza. Hapana, kama sijafa mimi nitabaki kuwa na haki yangu ya kuzaliwa ya kwanza, ambaye ni mtoto wa kwanza kuzaliwa kwenye familia yetu. Mimi nimekuja na mtoto wangu hapa. Huyu mkimpa special status hiyo mnayotafuta ni sawa, yeye hakuzaliwa kwenye ile ardhi, lakini mimi niliyezaliwa kwenye ile ardhi nastahili kupata uraia wangu. Mimi ni raia wa Tanzania, hata kama nimechukua uraia wa nchi nyingine nitabaki kuwa raia wa namba moja, ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo hiyo ifikishe kwa Mheshimiwa Rais, waangalie hii special status hatuihitaji. Sisi tunaweza kwenda Tanzania muda wote, hata kama kulipa hiyo fee ya kuingia visa haina shida, lakini sisi hatuhitaji hivyo. Tuna mambo mengi sana ya kuinvest kule, lakini tunaogopa. Kwa kuongezea na hao wengine waliongea kwamba hali ya kisiasa inatutisha. Leo hii mimi unaniambia nikainvest mradi hata kama ni mdogo, lakini naweza nikaajiri watu 150. Kesho na kesho kutwa unaniondolea hiyo status yako, na kuwa sina cha kufanya, kwa sababu una haki ya kuondoa, haiko kwenye katiba, siwezi kukushtaki sehemu yoyote. Kwa hiyo ni vizuri sana hivi vitu msivifanye kwa jazba la kisiasa, kwa sababu labda mnaangalia 2025.
Balozi Kanza ambaye aliteuliwa hivi karibuni kushika wadhifa huo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa sasa yuko kwenye ziara maalum katika majimbo mbalimbali nchini Marekani kwa lengo la kujitambulisha na kukutana na Watanzania, akatoa maoni yake kwenye mkutano huo.
Ombi langu ni kwamba uwe specific, alafu nasema naomba mtumie email kwa sababu inakuwa transparent. Mimi nitabana wenzangu nikiona kwamba it's iko open, alafu unakuwa na ile peer to peer review kwamba jamani umechemsha ya, kama hujaona basi nakukumbusha. Kwa hiyo tumekusikia, lakini nilicho observe mimi kama mimi binafsi, sio kama balozi, need separation temporarily, ni kwamba kulikuwa kuna hoja ambayo ilitolewa awali kuhusu umuhimu wa nyie kujieleza wenyewe na sio kuwakilishwa kuhusu maoni yenu kuhusu tofauti kati ya kutotaka special status na hoja za kuhusu dual nationality. I think that one is a critical one, kwamba usiwakilishe kwa kumpitia mwingine, na kwa sababu tuna digital platforms, inakuwa ni rahisi zaidi, yeah, to have that, kwa sababu tatizo sio kwa Marekani peke yake, yeah, it's worldwide. Lakini kikubwa ni kwamba tunaguswa tofauti tofauti. Kwa hivyo kwa nini tusiwe na fursa ya kujieleza na kujadiliana na kufafanua moja kwa moja ili tusiwe na misrepresentation? Hiyo kwa kweli naibeba. I think it's important. Wengine, unajua kila mtu akijieleza pia unakuwa na specific situation au specific context Or specific issues to be raised. Alafu pia unazungumza na wahusika wakuu, which kwa kweli ni mambo ya ndani to a large extent, na kuna wengine, yeah, lakini kuna sababu za msingi kuhusu state, hali ilivyo sasa hivi. Mnachoomba ni kubadilisha hiyo hali. Sasa we don't all agree. Alafu unajua we're still a developing country. So it's important to have space for that dialogue directly. Yeah? I think that's a very critical point that I have picked up. And so as we follow up, because you've raised a number of issues which we're not able to respond to here, but I've also heard that you have a strong community and very clear governance structure. Tutatuma majibu tu. Yeah, tutawakilisha alafu tuwajibu.
Miongoni mwa nchi zinazoruhusu uraia pacha kwa raia wake kwa Afrika ya Mashariki ni Kenya, Uganda, Rwanda, ambapo Tanzania haipo katika orodha hiyo.